Huku uchaguzi wa shirikisho la kandanda nchini FKF awamu ya matawi ikitarajiwa kufanyika wikendi hii, wale watakaoshiriki katika zoezi hilo wametakiwa kuwachagua viongozi watakaoshughulikia maslahi ya wachezaji kikamilifu. Uchaguzi huu unafanyika wikendi hii baada ya kushuhudiwa kampeni za kukata na shoka, huku wawaniaji wakitoa ahadi za kuimarisha kandanda kote nchini.
Ofisi ilikuwa, lakini haja yao nafikiri ilikuwa ni pesa ya vilabu tu kuweka kwa mfuko na waende wafanye shughuli zao. But for now tume make sure timu ziko zinacheza uwanjani, hata ni majirani wenu hapo uwanja ndege, mpaka tumekosa uwanja, wanachezea uwanja ndege kutafuta waizani wa kufika level ya branch.
Hii inajiri baada ya tume ya kusimamia uchaguzi wa shirikisho hilo ikiongozwa na mwenyekiti Profesa Edwin Wamukoya ikiahidi uchaguzi wa uhuru na haki.
Following the appointment, the board has held meetings, two meetings so far, and has come up with the details of what is expected. Members of the board will be guided fully with the constitution of Football Kenya Federation, with the statutes of CAF and FIFA.
Uchaguzi huu unajiri siku chache tu baada ya kamati ya kushughulikia mizozo ya michezo nchini kuamuru uchaguzi huo kuendelea licha ya kupokea upinzani kutoka pande pinzani. Kinyang'anyiro cha mwenyekiti wa kaunti ya Bungoma kimevutia wawaniaji wawili, Eric Makoha akitarajia kutetea wadhifa wake huku akipata upinzani mkali kutoka kwa Peter Makali. Katika kiti cha mwakilishaji katika eneo la Magharibi, Tony Kwea anatarajiwa kutetea wadhifa wake akisema kuwa kupitia kwa uongozi wake eneo la Magharibi limeshuhudia ukuaji mkubwa wa kisoka na kwamba yuko tayari kuendeleza kazi yake.
You could also see on the ground that football has improved in terms of grassroots. We've had our referees being trained at the grassroots and even at branch levels and even the regional levels, and even in Division 2. We've had more organized leagues starting from the grassroots, which is the sub-branch level, to the national level, all under my leadership.
Hata hivyo, Kwea anatarajia kupokea upinzani mkali kutoka kwa Andrew Amkoa anayesema kwamba yuko tayari kuimarisha soka ya eneo la Magharibi.
I want to come in because I'm not seeing that improvement of soccer in a good way in Western Branch. Not really Western only, across the board, because once I become an EC member, I'm supposed to serve across the board. That is the whole country. But because now we are going county, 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 county way, I just want to request that after elections, let us sit down with our governors, because now we have 47 counties, that is 47 branches, and then let us even devolve sports.
Lakini wakufunzi, wasimamizi na wakereketwa wa mchezo wa kandanda wanataka kiongozi wa aina gani?
Mimi katika leo mkutano nilizungumza, niliuliza hao ma officials wamechaguliwa. Hizi clubs ni clubs hazijiwezi. As officials hao wanachaguliwa. Teams hizi kama hizi zetu za kujibeba wenyewe wanatusaidiaje? Kwa sababu ukiangalia wengi wao wana ile ubinafsi.
I'm looking for a leader mwenye atakuwa na interest ya football at heart. Because hapo tumekuwa tuna elect leaders maybe yeye ana interest zake. Ukiangalia ka history imetokea ya FKF kwenda hiyo African Cup, unaona hao watu walienda, nitawaita aje, wa FKF hao ndio walipata allowance mingi hata kushinda players bana. So for us we want a leader mwenye ana interest ya ball at heart. Eh? Wewe ukikuja unataka hiyo sports ikue iendelee huko grassroots, eh? Si wewe si kuingia tu hapo kwa sababu mnataka msupport chairman ama nini, hapana. Wacha akuwe na interest ya sports at heart, ya ball at heart, na wasupport hizi timu zote. Teams zina struggle bana.
Nataka mtu anajua mpira, anaingia mashinani, anaangalia talanta na kuefea. Ikui mpira unajua imefika mahali unaenda mahali mtu anakuuliza uko na ngapi ndio ingie kwa timu. Tunataka talanta, talanta ndio kuingiza mahali, kupeleke mbali.
Samuel Munai, West TV, Kurunzi Viwanjani.